Mazungumzo chanya kuhusiana na maswala kadha wa kadha, lakini kama nilivyokuwa nimekuarifu kwamba tayari mgeni yuko hapa studioni, Emmanuel Chiche ambaye ni content creator. Asante sana, karibu sana Emmanuel Chiche ndani ya TV47.
Asante sana.
Naam, naitwa Paul Kirobi. Tukianza kabisa kuhusiana na content creation, sijui imekusaidia namna gani na labda ulianza, imekuchukua mwaka ngapi ndiposa ukaweza kujulikana na umma?
Kwanza kabisa nashukuru sana kwa kunipa fursa hii kuja hapa. Content creation imenisaidia sana kwa sababu ninaweza kuongeza ugali kwenye meza.
Naam.
Kwa sasa naweza sema natafuta unga katika content creation.
Kutafuta unga.
Nimefanya content creation kwa huu ni kama mwaka wa nne sasa. Nilianza wakati COVID-19 ilikuwa imekita mizizi. Wakati ambapo tulikuwa hatuna la kufanya. Hatukuwa tunaenda nje, so nikaamua nichukue simu yangu niweze kufanya content, na baada ya miaka kama miwili hivi nikaweza kujulikana na umma.
Na uligundua namna gani kwamba unaweza uka create content? Because sometimes me feel it's talent ama personality, something like that.
Naweza sema ni talent na pia personality, kwa sababu kabla nianze kufanya content tulikuwa tunafanya michezo ya kuigiza drama pale high school, na pia nilipoingia college na university pia tulikuwa tunafanya stage plays. Yeah.
Kwa hiyo ni kitu ambayo ilikuwa ndani ya moyo.
Kabisa. Yeah.
Tangu kuanzisha content creation kwa sasa ndio imeonekana sana kushika. Na kuna baadhi ya vijana ambao wanafanya content creation ili kujulikana, wengine wanafanya content creation kuelimisha watu wengine, wengine it's just for fun. Unahisi vijana wa sasa for the next 5 years bado watakuwa consistent na content ambayo wanafanya?
Nashuku kuwa kuna wengi wao ambao watakuwa consistent, lakini kuna kiasi ambacho ya watu ambao wanaangalia ni fame wanatafuta katika content creation, na I doubt sana if they are going to be consistent, kwa sababu watu hu grow na inafika mahali unaanza kuwa na mahitaji, unatoka kwa nyumba ya mzazi unaenda kuishi peke yako, majukumu yanakuwa mengi zaidi, so just doing something for free and for fun is not going to be like that, because for a majority of millennials kwenda mbele, unaona they are not doing content creation for fun. A majority of them are doing it to earn a living, and if they're not earning a living, they already have another source of living. Now they're doing it now for fun. Yeah.
Na okay, kuna wale wenye wanajulikana, kuna wengine ambao hawajulikani japo, lakini ukiangalia wale ambao wamejulikana, kwa mfano kama wewe umefanya kwa kipindi cha miaka 3.
No.
Was it a talent in you?
I'd say yes, it was a talent in me. I didn't originally know that I'm going to be a social media influencer. Because wakati ambapo nilikuwa na act on stage, nikifanya stage plays, goal yangu ilikuwa kuigiza katika televisheni, maybe kwa hizo soaps na kadhaa ambazo zinakuanga katika air yetu. Na I didn't know, because when COVID came, now that's where we saw the opportunity of online. I wasn't that consistent nikianza, but nilifanya video moja at some point, ikatrend, so nikajipata tu sasa hapo ndio na push.
Ikatrend.
Yeah.
Kwa hiyo but course ulifanya gani course shule?
Course nilifanya economics.
Economics.
Yeah.
So saizi unataka kuendelea na hiyo course ama unafanya content creation as a full time or part time?
Naweza sema I'm doing content creation full time. Naweza sema I am an artist full time kwa sababu apart from now content creation itself, I'm doing videography and photography behind the scene and everything. Yes.
So you have other things you're doing.
Yes.
But the problem with this generation wanaifanya full time or Yeah.
The problem.
From your perspective, from your view, una feel like hii generation ya saizi Gen Z wanafanya content creation part time or full time?
From my view, a majority are still doing it part-time because most of the Gen Zs currently bado wako shule. Unaona? But naweza sema it is quite okay if somebody does it full time. Kwa sababu I won't lie, you can earn a substantial living from content. Yes.
So mtu akianza anaweza earn from how much to how much, 20, 30, 50? So because mi najua kuna wale content creators wenye ambao bado ni MC, wengine ni DJs, so they are doing other things like wewe ni videography.
Yeah. So kwa wale wenye unaweza pata between ukishashika vizuri, you can earn between 60,000 to 150,000 in a month, depending on how you brand yourself. Yeah.
Na je, platform apart from TikTok, hizi zingine pia zina market?
Yeah, Instagram na sana sana Facebook ina market sana sana to the older generation because most of the elderly people, the millennials kwenda mbele, wako on Facebook. Yeah.
Na ukiangalia changamoto kubwa hasa katika content creation ni wapi ndo ilikuwa mzigo mzito sana wewe wakati ambapo ulipokuwa unaanza? What was the biggest challenge that is still there up to now?
The biggest challenge, I can say when you're starting into content, we look at having optimum quality. So I think the biggest challenge for most people is the equipment. Na equipment haikuangi cheap. Because for example, a quality microphone is ranging currently between 25,000 and 100,000. That's a quality microphone. So sembuse camera, a high quality camera goes from 90,000 kwenda juu, and a majority of those young people cannot afford that. So I can say that is one of the biggest challenge for most people. Yeah.
But kuna wengine wanafanya content na phone. Watu wanauliza maswali kule kwa barabara nini.
Yeah, pia hiyo inaweza, but pia a high quality phone is not cheap, because if you want to get a Samsung or an iPhone, most of them are ranging from 80,000 kwenda juu. That's a quality phone. Yeah.
So ungependekeza saizi Gen Z unahisi wanafanya content gani hasa that is kitu inafanya wanakosa kutokea kwa limelight? Okay, kuna watu wenye wana believe ukifanya content chafu ndo ita market.
Yeah. I think the issue, by the way, ni watu wengi wanafanya controversial things. Na controversial things haiwezi kupeleka mahali. That's the first thing, because unaweza julikana sawa. But a majority of the brands that might approach you are not going to approach you because of that. I have a group of friends wenye ni dancers, and they came complaining to me that there's a brand imekataa ku approach because they have some specific dance styles in their videos.
Oh.
You see? So it is really, really, really bad for them if they take that route. Yeah.
So mtu hafai kufanya controversial content.
Yeah, hufai kufanya. Maybe give it to the audience once in a while, because I'm sure most of the people love that at some point. But ensure your content is viewable by people of all ages. Like mtoto wa 5 years anaweza watch, 10 years anaweza watch, at the same time pia mzee ama mama anaweza watch. Yeah.
Kuna swali fulani kuhusiana na hili swala la kuchumbiana ama kukatiana kwa online. Wewe unaweza pendekeza watu kutafutana wapenzi kupitia online social media?
Yes, but pia ina depend situation ni gani na pia how are these two people communicating. Because currently saizi ukiangalia kwa mtandao kuna yule ambaye anatafuta kuexploit wengine, kuna msichana anatafuta yule ako na pesa, unaona. But at the same time kuna wachumba wengi ambao nimejua wamepatana online na wanafanya vizuri. So it's a very tricky question. So, but I'd really advise you to meet people on the ground. It's better.
On the ground is better.
Yeah, hiyo ndio better. Yeah.
Unaamini ukipatana na mtu kwa social media, huyu mtu anaweza ficha character yake ama personality for quite a very long time?
Kabisa. Pia kuna high chances that huo mtu maybe unadhani ni dem, labda si dem. Labda ameweka tu picha za dem mwingine. So yeah, ni better upatane na mtu kwa ground ndio umjue. Yeah.
But tunajua the reason why nimeuliza hiyo swali, kuna kesi kama ile ya Matara ambapo kuna msichana ambaye alikufa, alifariki. Na hii si mara ya kwanza visa kama hivyo kuripotiwa. Is that the reason why umependekeza mtu apatane one on one?
Kwa ground?
I'd say yes, because kwa ground you are able to judge in regards to how this person carries themselves. And especially ikiwa ni kwa ground, ikuwe in a situation where you are both in sober minds. Unaona, si ati mko kwa ulevi ama nini. So utajua, cause mtu mwenye ako na nia mbaya unaweza ona. Yeah. At times when the deal is too good, it is easier to think twice ukishaona physically. Yeah.
Kuna swala lingine hapa ambayo ningependa kuuliza kuhusiana na cyberbullying. Mbona unahisi kwamba Kenya hili ni swala ambalo kuna wasee tu huko nje hawataki kuona watu wengine wakifanikiwa, wana cyberbully? How will the government regulate that?
I think for the government to regulate that is to create opportunities for young people. Because most people are wako na wivu because wanaona kijana mwenzao ana make it na hawa wa make it. Na sasa huyu kijana asipokuwa thankful ama humble, sasa wana take the opportunity to cyberbully this person. So if kama huyu msee ako nayo na mimi sina, ni kama ina justify mimi kumcyberbully. Unaona? So for the government, it is as simple as creating opportunities for young people. Let young people have something that they're doing so that they can earn something. Ndio hiyo wivu pia juu ni wivu, most of it ni wivu tu.
True.
Yeah.
Tunawezaje labda kudhibiti usalama mtandaoni kuhakikisha kwamba mtu mmoja labda I feel like anaumizwa upande mwingine?
Kudhibiti usalama katika mtandao mainly nadhani ni wewe kuchagua jinsi unavyofanya vitu kwenye mtandao, how you approach things. I think the first thing ni kukuwa positive. Yeah. Ensure kitu chochote unafanya si hasi. Unaona? Because if you're positive, there are low chances that somebody is going to be negative towards you. Yeah, so provide positive energy. Yeah, and that's the best way. I know that negativity and controversy at times gives you audience, but I can tell you that positivity as well does. Because for me, from my perspective, I can tell you that my most viewed my most viewed video on TikTok has 13 million views. And it's nothing as simple as just saying, "I'd love to thank God for these amazing ladies here." That's positivity. As simple as that. Yeah. So I am a witness that positivity can give you that audience.
Nina swali la mwisho. Swali langu la mwisho ni kuhusiana na iwapo sasa hivi ukapata kazi ya economics ukaandikwa kwa bank. Unaweza chukua hiyo job ama utawachana nayo?
Hey, I think kwa sasa kwenye akili yangu imefika, nitasumbua watu kwa bank. Unajua, creative mind, we are always up and down. We are looking towards creating better things, but I can still do the job and maybe balance, because wanasemanga no human is limited, so I can try and balance. But I think I'm going to be the most fun person in the office. Yes.
Labda kumalizia tu, where do you see yourself for the next 5 years?
In the next 5 years, as of me, I am looking to be at the top of content creation, not just in Kenya, but also in Africa. Possibly if God's will comes through, maybe even globally. But also I'd love to be in the film sector, because that was the reason as to why tulijipata kwa content creation. We were acting on stage. Yeah, so in the next 5 years, also mentoring other people into content creation as well. Younger people who have talent, but they do not know how to go about content creation, looking to do that in bulk. Yeah, so very soon I'll look for young people wenye naweza wasaidia. Yes.
Amazing. Pia mimi am a young person.
Ni sawa.
Thank you so much. Sema tu neno moja kwa vijana ambao wanakutazama kule nje. Tell them something.
Vijana wote huko nje ningependa kuambia kwamba believe and hope, then patience. And apart from that, hard work or smart work if you want, and you are going to make it. As simple as that. Yes.
Kuna swali lingine hapa ambalo singependa kwanza iepuke kuhusiana na Okay, ukiangalia kwa sasa kuna hii story ya podcast. Podcast imeongezeka sana, vijana wanafanya podcast. Na I don't know wanafanya podcast kwa sababu it's a calling, it's a talent they have. Ama sijui wewe umeiona namna gani hiyo story ya podcast?
I think it's a matter of trends in the content creation sector, because kuna time kulikuwa na loyalty test, zikatokea mingi. Kuna time people moved to hizi maswali za "Are you smart?" zikakuwa mingi. Now podcast ndio hizo, but there are some specific podcasts zenye mimi huona mainly it's about edutainment, ni kueducate na bado kuentertain. Those are going zitabaki hapo hivyo, cause podcast ni kuongea tu. So if mko na nia nzuri, you are going to make it. But if ni kutafuta tu banter nini nini hapo, there are high chances that it will not go through. Hiyo nayo honestly tu, because si loyalty test ilikuwa the same way tu, ndio hiyo.
True.
Yeah.
Kuna swali ambayo vijana wanauliza hapa. Napokea maswali. Wanauliza kwamba pick up lines zako kwa gani? Unakuwaga umeandika ama zinakuja tu zenyewe?
Ah, hizo zinakujanga tu zenyewe mostly. Ah, sikuangi nimeandika. Unajua kufanya economics pia si ati nilikuwa mchache hapo hapo nyuma kiakili. So mostly zinakujanga.
Una mean kampo ulipata A?
Mimi
Kampo ulipata first class?
Sikupata first class, lakini angalau tulipita.
Juu zinakuja. Unaweza tupatie line moja?
Line moja. Najua umenipata pabaya na si ati niko na lines kwa kichwa. So unaona nywele yangu ni flat, si lines.
Okay, sawa. Swali la mwisho tu kumalizia malizia.
Yeah.
Young ladies ambao labda wana sell content chafu kule nje, wewe ungependa kuambia nini?
Ningependa kuambia, remember that you'll grow. You'll have a family and you'll have children. Unless kama hutaki, but at the end of the day, the internet never forgets. Hivyo tu. So jue tu the internet never forgets.
Never forgets.
Yeah.
Hizo video zitapatikana in future.
Hey, utashtuka maybe you umepata chance, you're going to get a big job and you're all over the internet. Boom, that one hater pops up. You never know, it might be 10, 20 years ago.
True.
Na huyo msee anatoka tu na mapicha zingine unashangaa. Hey. So yeah.
Anasearch jina yako kwa social media.
Yeah, so they just have to take care and remember the internet never forgets. Hivyo tu.
True.
Yeah.
Asante sana Emmanuel Chiche kufika TV47.
Thank you very much. Yeah.
Na bila shaka mtazamaji, huyo ni content creator Emmanuel Chiche ambaye tumekuwa tukifanya mazungumzo naye hapa studioni kuhusiana na content creation.